3000 ambao wamejiandikisha kwenye mfumo huu, na leo wakati wa uzinduzi wameweza pia kuelezea yale manufaa ambao wanayapata. Kikubwa ni kuweza kwanza kutangaza yale ambayo wanayauza, wanayotengeneza na kuweza kufikisha nje, hata nje ya mkoa, nje ya nchi, na kuweza kufikia soko kubwa. Soko la sasa ambalo tunaangalia, tumeangalia la Afrika Mashariki, lakini pia tunashukuru kwa msaada wa serikali, Tanzania imeweza pia kuingia kwenye soko huru la Afrika. Kwa maana yake ni wigo mkubwa sana na soko kubwa sana ambalo wafanyabiashara wanawake wa Tanzania wanaweza kulifikia. Vile vile mfumo huu haujabagua wale wanaofanya biashara ambao ni wanaume. Wanaweza pia kujiandikisha, unakuwa registered, unaingiza biashara ambazo unauza na kuweza kuuza. Lakini kwa sasa tumeweka kipaumbele kwa wakina mama kwa sababu wao ni asilimia kubwa, asilimia 54 ya biashara za Tanzania zinamilikiwa na wakina mama, na wengi wao wana changamoto kadhaa ili kuweza kufikisha biashara zao na bidhaa zao nje ya nchi. Ambazo kwa kipindi kifupi pia tumeweza kusikia au kupokea malalamiko kutoka kwa wale wanaonunua kupitia platform hii, kwa kupitia biashara ambazo wanafikisha kwao kwamba zina mapungufu, zingine zimechakachuliwa. Mzigo wa kwanza unaweza kuwa mzuri, mwingine unakuwa sio kulingana na ule ulipokuwa wa mwanzo. Kwa sisi kama Trademark Africa tunaendelea. Kwa hiyo tunavyo sisitiza wanawake kufanya biashara kwenye platform, lakini pia kwa kupitia TWCC tunafanya mafunzo. Mafunzo ya namna kwanza ya kuanza kuchakata, kutengeneza bidhaa, namna ya kufanya packaging na namna ya kufanya marketing. Kwa hiyo yote yanaenda sambamba, kuona namna ambavyo tunawawezesha, tunawapa elimu ya kuelewa kwa nini wawe na biashara zenye ubora na kuweza kumaintain ile quality ambayo inauzika. Alafu cha pili sasa waingie kwenye platform kuweza kuziuza. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaenda kwa pamoja.
Mbali na hayo, mindset zao yani zinabidi ziweje ili kuweza kufikia hiyo soko, kwa maana ya wanapowazalisha inabidi wazingatie vitu gani ili waweze kuzingatia hiyo swala la ubora?
Ukiangalia soko kubwa la wafanyabiashara wa kina mama, lengo lao mpaka sasa limekuwa ni kwamba mimi nahitaji kufanya biashara niweze kulisha familia yangu, niweze kukidhi mahitaji yangu ambayo ni kiwango kidogo sana cha kuangalia ukubwa wa biashara. Lakini kwa sasa hivi moja ya hiyo capacity building, hizo training ambazo tunafanya na mafunzo ni kuhakikisha kwamba tunapanua mawazo, waone ule uwezekano, kuna uwezekano wa kupata mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu kuna masoko makubwa nje tu ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa kuweza kuwaonyesha fursa, kwa sababu mtu yoyote akipewa fursa anajengewa na uwezo wa kuweza kukabili ile fursa, anapata nguvu ya kuingia na kuikabili.
Asante.
Asante. Watu 20,000 ilikuwa ndo target, lakini tunavyoendelea ndo maana ile updates tunaona traction ni kubwa.